Tukiachana na hayo ni kwamba Rais William Ruto amezitaka nchi wa mataifa kuungana ili kuweza kutatua tatizo la ukame linalokumba baadhi ya mataifa. Akizungumza katika kongamano la 77 la Umoja wa Mataifa huko New York, Ruto ameyataka mataifa hayo kuyapa kipaumbele kilimo kama njia moja ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Baadaye Rais Ruto anatarajiwa kukutana na Rais wa Marekani Joe Biden mjini New York. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Katika hotuba yake, Rais Ruto alisema kuwa changamoto la ukame limekuwa donda sugu katika baadhi ya nchi za Afrika na dunia nzima kwa jumla, huku akitoa wito kwa nchi za Umoja wa Kimataifa kuungana pamoja ili kutatua tatizo hilo.
Severe drought has affected not only the Horn of Africa and the Sahel regions, but continues to devastate many others, including Asia, Europe, and the Americas. I call on member states and all relevant stakeholders to demonstrate strong political will and showcase effective cooperation by supporting the most affected countries financially, as well as through sharing land restoration and climate change adaptation technologies. It is through collaboration to expand inclusion that we can attain a new paradigm in multilateralism.
Ruto vilevile alisisitiza kuwa kuna haja ya mataifa hayo kuwekeza katika mbolea ili kuinua kilimo kama njia mojawapo ya kuboresha mazingira.
It will be recalled that during the Stockholm Plus 50 meeting, which Kenya had the honor of co-hosting with Sweden, there was consensus from states on the need to act urgently in addressing environmental impacts.
Rais Ruto aliyahimiza mataifa hayo kutilia maanani mfumo wa bottom up kwa nia ya kuwapiga jeki wanabiashara wadogo, akisema kuwa mbinu hiyo itahakikisha kuwa hali ya uchumi inaimarika.
Back better from the bottom upwards is essentially about including the marginalized working majority in the economic mainstream. It is time to bolster the resilience of our nations by building back better from the bottom up.
Ruto vilevile alizitaka shirika au mataifa ya kukopesha madeni kuongeza muda kwa mataifa yaliyokopa kulipa madeni hayo, ikizingatiwa kuwa mlipuko wa virusi vya korona uliziathiri pakubwa nchi hizo.
Human well-being is under grave threat due to COVID-19.
Baadaye Ruto anatarajiwa kukutana na rais wa Marekani Joe Biden huko New York. Shadrack Kareria, LookUpTV.